Fashion Trend.
Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Trendy TV, jina langu naitwa Daddy Creative. Ni mwanamitindo na pia ni mwanafashionista wa fashion za Tanzania na za nje ya nchi. Leo hii tupo ndani ya Slipway Masaki jijini Dar es Salaam, tupo katika ofisi za Art Soko. Nadhani kila mtu kisia neno la Art Soko unajua kabisa kwamba ni kitu ambacho wanafanya makeup artist, vitu vingi ambavyo wanafanya makeup, kucha, kope, nini na vitu vingine kadhalika kadhalika. Leo tumetembelea duka la Art Soko hapa Slipway jijini Dar es Salaam, lakini pia tutapiga stori nyingi na madada ambao wako ndani ya duka la Art Soko. Utajua nini maana ya makeup ya mtu mweusi, nini maana ya makeup ya mtu mweupe, nini maana ya makeup ya sura yenye vidotidoti na mtu anafanyaje mpaka vinakuwa vinapotea, na utajua sura kavu na sura yenye mafuta. Jina langu na kama nilivyokuambia Daddy Creative. Hebu njoo ujione mengi na ujifunze vingi ndani ya Art Soko.
Fashion Trend.
Naam, kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Bongo Trendy TV kwamba tupo ndani ya ofisi za Art Soko na leo tutajifunza vitu vingi ambavyo watu wengi wanavizungumza mtaani, bwana makeup iko hivi, makeup iko vile, lakini hapa utajua vitu vingi ambavyo vinahusiana na mambo ya makeup. Na kama unavyojua Art Soko ni duka kubwa la makeup. Tuko na dada nani vile?
Salvina.
Tuko na dada Salvina. Mambo?
Poa.
Nimefurahi leo kutembea duka lenu la Art Soko. Pengine mtu ambaye yuko nyumbani hivi sasa hivi hajui kwamba Art Soko ni duka la nini, duka linahusiana na vitu gani?
Art Soko ni duka la bidhaa za urembo. Tunauza kila kitu kinahusiana na urembo kuanzia foundation, mascara, ila hatuishii hapo. Tuna pia bidhaa za kutunza ngozi ya mafuta, vitu vya asili kama mafuta ya nazi, yanaita shea butter, dawa za kusaidia chunusi na nini, hivyo vyote vipo. Yaani tuna skincare na makeup kwa ujumla vyote.
Okay, kwa mfano mtu anakwambia hivi anaenda kufanya makeup, anakwambia huyu ana sura namba 9, huyu ana sura namba 12. Wewe ile unazungumzia kuna rangi ngapi za ngozi?
Rangi ziko nyingi sana kwa sababu kila mtu ana nani. Kuna mwingine, kuna ingawa tuna classify mara nyingi mara tatu kwamba kuna weupe, maji ya kunde na mweusi. Lakini hapo hapo kwenye weusi kuna tunatofautiana, kuna weusi sana, kuna weusi wa kati. Kwa hiyo inategemea na hapa sisi tunachofanya, mtu akija foundation, kila foundation kila mtu ana shade yake. Kwa hiyo kabla na kumuuzia mtu kitu, tunachofanyaga ni lazima tujaribishe. Unajaribu usoni na ili kujua kama hii foundation imeendana na wewe. Tunahakikisha kwamba kama dada hapa ukimwangalia, tunahakikisha hapa na hapa hatuoni tofauti, basi ujue hiyo ndo rangi yako. Ukishajiona hapa huku rangi mbili, ujue hicho sio chako. Hatutaki kutoke na rangi mbili. Mwingine anaweza kaja, hata kama mtu mwingine unaenda kununua, unaona usoni tayari mimi nishapaka, sitaki kuharibu. Unaweza kapaka hata usoni kutafuta kioo, linganisha hapa na hapa na huku, vipi vimeendana?
Ukiona mambo yanapichana usifosi.
Kimbia, hicho sio chako.
Kwa kweli kabisa. Pengine ni mtu yupi ambaye ukija kumfanyia makeup inakuwa ngozi yake inasumbua, mweupe, mweusi, au ni mtu aina gani?
Ngozi yoyote, rangi haihusiani chochote na ugumu. Ugumu unakuja kwenye labda mtu ambaye hatunzi ngozi yake, kwamba ndio maana tunashauri watu mara nyingi, tunza ngozi yako, fanya scrub, fanya facials, hizo zote zinasaidia, kwa sababu mara nyingi zinachokuja kuharibu makeup, kukaa utuliaji wake ni zile anaita sijui kwa Kiswahili ni nini, lakini ni dead skin cells, kwamba unakuta mtu zimejaa. Kwa hiyo unapofanya scrub ni kwamba unatoa ile layer, kwa hiyo ngozi inabakia ile fresh. Kwa hiyo nikija ukipaka chochote lazima kitakubali, kitakaa vizuri. Chochote, uwe una chunusi usiwe na chunusi, uwe una makovu usiwe na makovu, ukiwa unafanya hivyo vitu foundation itakaa tu. Ila sasa ukiwa hautunzi ndo ile kwamba kwa sababu dead skin inavyoenda mpaka muda mwingine unaona kama ngozi inataka kubanduka kama hivyo, yani kwamba
Inapauka pauka hivi.
unakuwa rafu usoni.
Okay, kwanza kuna yule mwingine anakwambia kwamba mimi napaka manjano, najisugua na sijui dada zetu za uswahilini huko, napaka manjano, najisusu na majivu, sura yangu iko nyororo soft. Wewe unawaambiaje ambao unafanya hivi?
Hicho sio kibaya. Kuna vitu vya asili vinavyosaidia, lakini siku zote hakikisha, fanya research, uhakikishe hicho kitu kweli na uangalie unachotumia kinaendana na ngozi yako. Sio una ngozi kavu unaenda kupaka yai, yai na mtindo wa kunyonya mafuta. Kwa hiyo unaenda unakavusha ngozi iliyokuwa kavu tayari. Wakati unatakiwa uchukue kitu kama, ukiamua kutumia vya asili kama mafuta nazi ama parachichi, paka, vinaongeza mafuta mwilini, kwa hiyo ngozi yako haiwi imepauka. Una ngozi ya mafuta, so unaenda kuchukua parachichi unajipaka. Hapana.
Kuna malimao, kuna ndimu unaweza ukasugua na una sukari na asali hivyo, yani kwamba tumia kitu kinachoendana na type ya ngozi yako. Yeah.
Sasa wewe ambaye uko nyumbani sasa hivi unasema mimi siendi kufanya makeup sehemu yote, nachukua tu nani yai naweka pale najipaka, utakuja upauke sababu tupiwa jini. Uongo.
Kweli.
Fanya uchunguzi ndugu yangu, haya ndo mambo yenyewe. Mambo haya mazuri yote yapatikana Art Soko. Kitu ambacho nataka nikuulize kwamba mtu mwingine yuko nyumbani hajasomea fani hii lakini anapenda na unakuta anafanya kwa moyo mzima, lakini sasa ndo hivyo unakuta mambo fulani fulani hivi. Wewe unamwambiaje mtu ambaye ana kipaji yuko nyumbani?
Asikate tamaa siku zote. Mwanzo siku zote unakuwaga mgumu. Aendelee kukaza. Kuna YouTube siku hizi, kama sisi Art Soko kuna madarasa anafundisha. Kwa hiyo unaweza ukaja ukanani, kwa sababu sisi hatufundishi tu kufanya makeup, kwa sababu ukitoka hapo unapata na ujuzi kwamba okay, huyu ngozi hii unafanya hivi, matunzo ya hiyo ngozi, ili kwamba hata ukimaliza mteja unamshauri. Sisi ndo tunachofanya. So kama mtu anakuja tu ananunua foundation amemaliza, namshauri ukitaka na matunzo ya ngozi yako nunua hiki hiki hiki, hichi kitakusaidia. Hivyo yani kwamba ili ujue, na vitu kama sasa tuna access, ujue utandawazi umesaidia. Kuna vitu kama YouTube, Google ipo. Google ujue aina tofauti tofauti za ngozi zinakuwa zinatreatiwaje, kitu gani kinafaa, aina za foundation. Maana foundation nazo kuna aina. Mtu mwenye ngozi ya mafuta hatakiwi kupaka foundation yenye mafuta, mtu mwenye ngozi kavu hatakiwi kupaka foundation kavu. Yani hivyo ujue ili uweze ku match kwamba unapata mteja wa ngozi ya mafuta unampa kitu kinachotakiwa, ngozi kavu unampa kitu kinachotakiwa ili usiboronge. Ila mwanzo siku zote asikate tamaa. Mwanzo siku zote unakuwaga mgumu, ni juhudi zake mwenyewe kujifunza.
Mwenyewe. Maana utakuja ukanywa mimi nishafanya hivi hivi. Fanya huko huko, hata wale wa ngoma huko, wewe podo utaonekana tu. Uongo?
Kweli.
Utaonekana tu sababu kila kitu kina nia, na kwenye nia ukishikilia utafika tu ndugu yangu. Lakini hapa namuona yuko mdada mrembo kweli kweli, kafanywa makeup leo. Mambo?
Poa.
Unaitwa dada nani?
Dada Karen.
Dada Karen. Unajisikiaje kufanywa makeup na Art Soko?
Najisikia vizuri.
Yeah. Okay, pengine labda ni kitu gani kilichokusukuma ukaja kufanya makeup na Art Soko na sio sehemu nyingine yoyote?
Huduma zao kwanza ni nzuri na wanafanya kitu ambacho yani unajisikia. Wanakuuliza hapo umependa hujapenda hivyo yani. Kwa hiyo ukitoka unajisikia yani nimefanya kitu ambacho nilikuwa nataka kufanyiwa.
Okay. Unamwambiaje yule mtu ambaye yuko sasa hivi nyumbani ambaye anahitaji kuja kufanywa naye hapa Art Soko, pengine labda hajui, pengine nikifika pale inaanzaje nini?
Aje tu anakaribishwa, huduma zipo muda wote masaa 24.
Asante sana. Pengine nirudi sasa kwa dada hapo, neno la mwisho tumalizie kwamba wewe unafanya kazi ya Art Soko, lakini jina la Art Soko ni kubwa na kila mtu akilisikia jina la Art Soko anajua Art Soko anakimbia. Pengine anahisi kwa hizo jinsi ambavyo sisi tunaamini kwamba ni duka la nini, makeup ya watu wakubwa, labda pengine uje kufanywa makeup. Wewe unamwambia dada ambaye anakaa Buguruni, Mwananyamala, kwa Makomoko, wapi wapi, ambaye anatamani kuja kufanyiwa na makeup na Art Soko?
Aje, mbona soko tuna bei, tuna vitu vya kila aina. Kuanzia watu wa hali ya chini mpaka hali ya juu. Tunavyo vyote, bei wala sihofie. Tunachoangalia sisi ni quality. Bei, unajua muda mwingine vitu vingine muda mwingine unaweza ukajinyima kitu kizuri kwa kuhofia bei. Wakati mara nyingi ukienda kununua, especially kitu kinachohusu ngozi yako, usipende kuwa cheap. Tumia hela ununue kitu quality. Unatunza ngozi yako. So baada ya miaka miwili mitatu ngozi imekushuka kwa sababu ulienda tu ubaili wa kuongeza shilingi 1000 kununua kitu kizuri, ikakukosti muda mrefu. Hicho tu.
Kwa hiyo tumia pesa utunze mali yako, ngozi yako mwenyewe ni cha kwako. Uongo jamani? Kweli kabisa. Basi mpenzi mtazamaji wa Bongo Trendy TV, kama ambavyo umeona tuko ndani ya ofisi za Art Soko hapa Slipway jijini Dar es Salaam, ambako wanafanya makeup za tofauti tofauti, ambako kama umeona leo mwanadada amefanywa makeup nzuri kweli kweli, mwanadada ametokelezea, mwanadada amefanywa makeup anavutia jamani, we dada. Yaani uko vizuri kweli kweli kabisa. Kama ambavyo nimekuambia mpenzi mtazamaji, nipende kuambia tuendelea kutufuatia katika YouTube channel yetu ya Bongo Trendy TV. Pia usisahau kuendelea kutufollow katika page yetu ya Instagram kama Bongo Trendy TV. Na mimi mwenyewe pia usipende, usikose jamani, dada umenipagawisha sana hadi nakosa kuongea. Usikose kuendelea kunifollow katika page yangu ya Instagram natumia Daddy Creative. Pia nyuma ya kamera director wangu Stan 6 naye pia yupo katika vipengele hivyo. Nipende kuambia asante na tukutane kwa muda mwingine tena. Asanteni sana.
Fashion Trend.